Shem. Shem. Dopa.
Naam Shem.
Mbona unajifungia chumbani ukiwa peke yako? Kuna shida yoyote?
Hapana Shem. Nilikuwa nanyosha nguo tu.
Na vipi kuhusu huyu Jofaza? Unaishi naye vipi hapa ndani? Mbona anaonekana kabadilika sana?
Kawaida tu Shem. Ila hata mimi sijui kwa nini amekuwa hivi.
Amekuwaje?
Yaani hata sielewi. Amekuwa mbabe mbabe tu. Yaani hata akipanga jambo lake anataka litimie hata kama haliwezekani.
Okay. Na vipi labda kuhusu Saada? Maana mjanipa mrejesho wowote ule. Mmekaa kimya. Inaonekana kuna kitu ambacho mnachokijua, yaani kuna kitu mnaficha.
Shem. Kuhusu Saada nadhani ongea na Jofaza. Na ukimbana vizuri, nina imani atakupa maelezo yaliyokamilika.
Ash! Yaani kumbana tena? Ina maana mpaka umbane mtu ndio azungumze ukweli, si ndio? Nyinyi mnaonekana kuna kamchezo mnakacheza, mnakajua na mnakaelewa. Sasa haka kamchezo ombeni kawe kazuri. Lakini kama nikija kubaini haka kamchezo kakiwa kabaya, hatobaki mtu humu ndani. Wote mtaondoka. Nimeeleweka vizuri eh?
Saada, Saada, Saada.
Unalia nini mganga, unalia nini? Unalia nini mganga, unalia nini? Twende, unalia nini mganga, unalia nini? Unalia nini mganga, unalia nini? Twende, unalia nini mganga, unalia nini? Unalia nini mganga, unalia nini? Twende.
Unalia nini mganga?
Sasa hii chupa mbona haifunguki? Tutaweka vipi maji mwili tuweze kuwadanganya hawa wateja? Wewe unaweza kuifungua? Yaani unajua uzee unao wa shida alikuwa ananichanganya kweli. Sasa tukiweka maji yakafika walau mpaka huko na muonekano wa chupa unavyoonekana, wenyewe wanalala dolo tu. Hapa mjini mjomba. Unalia nini mganga, unalia nini? Unalia nini mganga, unalia nini? Unalia nini mganga, unalia nini? Karibu karibu karibu. Unalia nini mganga, unalia nini? Unalia nini mganga, unalia nini?
Mzee, nimekuja kwa siri. Nataka nimzidi Dopa kumpata Saada.
Kijana, unataka mapenzi au unataka ushindi wa mapenzi?
Nataka mapenzi. Tena ya haraka sana.
Kijakazi, leta kiboko ya mapenzi. Kijana, Hii dawa, hakikisha hii dawa unamwekea kwenye kinywaji chochote kile. Akinywa nakupa dakika 5, atakufuata mwenyewe na kukuambia kuwa anakupenda.
Ina uhakika kweli mganga?
Kijana, mimi ndo mganga mkope, sijawahi kufeli kwa lolote lile. Ondoa shaka kwa hilo. Mimi nadhani ungefanya malipo kabisa ili tuweze kuifurahisha mizimu.
Sawa. Hii hapa mganga.
Kijana, mizimu haiwezi kufurahishwa na hii sadaka. At least labda ungeanzia kwenye 50,000 hapo kidogo mizimu ingeweza kukufikiria.
Okay. Na vipi labda naweza nikalipia kwa njia ya simu?
Kijana, hakuna linaloshindikana hapa chini ya jua. Unaweza ukatuma. Nipe simu yako nikuingizie namba ya malipo.
Oh, eh, eh, lete. Oh, oh, eh, lete. Oh, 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 lete.
Tayari.
Kijana, angalia huko.
Mganga anatumia smartphone? Ni kweli maajabu.
Haikuhusu. Unaweza ukaenda.
Unalia nini mganga, unalia nini? Unalia nini mganga, unalia nini? Twende.
Unalia nini
mganga, unalia nini?
Una vipi tena? Mbona kulala mlangoni kwangu? Au mchawi kanasa nini? Kama mchawi wenyewe mbona mzuri hivi? Eh? Ah, mama. Halo? Halo? Halo?
Shikamoo.
Ah. Unafikiri mimi mkubwa basi? Ah, ungesema mambo au vipi? Au hai ni sensa.
Samahani kama nimekosea. Mimi kulala hapa sijafanya makusudi. Ni bahati mbaya tu.
Ah, usijali mama. Mimi nipo kwa ajili yako. Na labda tu nikuhakikishie kitu kimoja. Mimi nipo tayari kukuweka ndani ili usilale nje tena, sawa?
Unamaanisha utanisaidia sehemu ya kuishi au?
Ndiyo Malkia, wewe ndio shaka kwenye hilo. Ila kuna jambo nataka nikwambie.
Sawa, niambie kaka.
Usiniite kaka bwana, mimi ni mtu wako wa karibu tu. Alafu niwe tu mkweli. Kifupi mimi nakupenda sana, huwezi amini. Yaani mimi nataka nikuoe mama, hilo nakuhakikishia kabisa.
Wewe vipi, umefuta nini huko?
Kwanza naona unafanya nini hapa?
Sasa mwanangu, mbona kama tunafuatiliana mzee? Hivi wewe toka lini kwanza kunilinda mimi?
Wewe ndio umewaza mbali, wala sikufuatilii mzee. Okay, tuachane na hayo. Mimi nimekuja hapa kuna jambo nataka tuongee.
Ni kitu gani tena?
Hivi Jofaza, unajua mimi sikuelewi. Yaani umemfukuza Sada, cha ajabu huna time hata kumtafuta.
Unajua wewe jamani jau sana. Yaani mimi nianze kuhangaika na Sada? Sada amekuwa mke wangu au amekuwa dada yangu, naweza kuhangaika naye? Alafu sikia, kama wewe una uchungu na Sada mtafute wewe. Mimi sitaki kusikia huo upuuzi wako.
Wewe dogo, usinizoee, nitakuvunjia heshima sasa hivi. Inawezekana unijui upande wangu wa pili, ndio maana kila siku unaleta dharau. Sasa sikia, nakupa siku mbili, Sada asipoonekana nyumbani, na kuahidi nitakachokifanya kwako nitaishia jela. Sawa? Mama Amina wewe.
Bosi, nadhani muda wa mazoezi ushafika sasa.
Yaani leo sina hata muda ya kufanya mazoezi. Kama kungekuwa hakuna ulazima wa kila siku kufanya mazoezi, yani ungeniacha tu leo nipumzike kidogo.
Lakini bosi, kilichonileta mimi humu ndani ni kuja kukupa matibabu wewe na kuja kukuhimiza mazoezi. Naamini hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza kufanya wewe uwe sawa kwa wakati.
Ash. Nesi utaniua ujue. Kwa hiyo wewe uko tayari?
Yeah, mimi niko tayari, labda nikachange tu nguo.
Sawa basi, nenda kabadilisha nguo, ukishakuwa tayari njoo nishtue tena tukafanya mazoezi. Ash. Nesi. Usifanye hivyo bwana. Nesi. Ah.
Sada, mara ya kwanza ulisema uniamini na ukasema ni ngumu wewe kuishi na mimi hapa. Kwa hiyo sasa hivi ndio umeamua kuniamini au?
Ndio Finish. Nakuamini pia, samahani kwa kukuhisi vibaya.
Usijali bwana, wewe kuwa huru Sada. Alafu sasa hivi usinifikirie vibaya kama mwanzo, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Sasa mimi nadhani tusiongee sana, maana najua umechoka. Pia namna ya kulala wala hata usijali. Mimi nitakuwa nalala hapo chini, wewe utakuwa unalala kitandani. Sawa?
Lakini hata mimi nikilala hapo chini haina shida. Kwa hiyo mimi nadhani wewe unalala hapa kitandani, mimi nitakuwa nalala hapo chini.
Sasa hizo ni dalili za uoga Sada. Hebu ondoa shaka. Mtoto wa kike hawezi kulala chini bwana.
Wewe ni nani? Na mbona umeingia hapa kama nyumbani kwenu? Na aliyekufungulia kule geti ni nani?
Wewe kama nani unaniuliza?
Sada, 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 nalia gizani, sauti herudi kwangu. Sada, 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 ninakimbia tamaa inanirudia. Sada aliamini akachwa, Sada alicheka akaumia, kila aliyemkaribia alimwacha. Sasa anaogopa kuitwa mpenzi. Usiku ndio nyumbani kwake, machozi ndio siri yake, anataka tu apendwe